Ni siku 14 sasa toka mtu mzima Diamond Platnumz aachie EP, wengi tunazifahamu kama extended playlist au tunazifahamu kama mini album, zinakuwa ni album ndogo ambayo aliachia siku ya tarehe 10 na mosi March 2022, na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni album ambayo ina ujazo wa nyimbo 10. Sasa kuna mengi ambayo ameweza kuibuka na jambo kubwa ambalo Diamond Platnumz ameweza kuchezea povu mapema leo ni baada ya yeye kuwa ametease kipande cha video ambayo inapatikana kwenye muunganiko wa videos ambazo zinapatikana katika extended playlist hiyo ya ambayo aliipa jina la 4. Baada ya kuwa ametease kipande cha video na kipande cha video hiyo anajiita jeshi kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaonekana katika video hiyo, na kikubwa pia ni mabomu kulipuka na vitu fulani kaa hizo. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Bana, kabla hujaweza kwenda mbali, tunafahamu kabisa kwamba EP ya Diamond Platnumz kuna mastaa wakubwa ambao ameweza kuwashirikisha humo ndani, na mmoja akiwa ni underground, tunamfahamu kama Jay Wills, ni mmoja kati ya upcoming artists ambao anafanya poa kwa upande wa Nigeria, lakini this time around anakuja kuja. Lakini star ambaye alimshirikisha na anafahamika vizuri kabisa, anafahamika kama Adekunle Gold, mmoja kati ya vijana ambaye wengi tunamfahamu kama Adekunle Kosoko, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 28 Januari mwaka 1987 katika eneo ambalo linafahamika kama Lagos huko nchini Nigeria. Mpaka sasa time around Adekunle Gold ana miaka 35, lakini ana mafanikio makubwa. Na Diamond Platnumz, Kengso Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine wanapenda kumuita Nasibu Nyange pia. Ni kwamba aliona sio kesi wala sio dawa kumchukua star huyu kutoka nchini Nigeria na kuweza kumtupia katika track ambayo inafahamika kama Sona, ambayo ni track namba 5 katika EP hiyo, huku ngoma namba 1 ikiwa ni Melody, ngoma namba 2 ikiwa ni Somebody, ngoma namba 3 ikiwa ni Fine, ngoma namba 4 ikiwa ni Mtasubiri ambayo alimshikisha mwanadada Zuhura Kopa, ngoma namba 5 ni Sona ambayo alimshikisha mtu mzima Adekunle Gold, ngoma namba 6 ni Loyo, namba 7 ni Wanda, namba 8 ni Nawaza, namba 9 ni Hoka ambayo amemshikisha mtoto wa Kilungi, wengi tukimfahamu kama Mbosso Khan, lakini pia ni Flesh ambayo amemshikisha Costa Titch pamoja na Focalistic. Sasa tunategemea kwamba this time around Diamond Platnumz anategemea kurelease, itakuwa ni kama video gala fulani hivi, lakini itakuwa ni video release ya nguvu ambazo video hizo ataweza kuzireleasia Mlimani City kwenye cinema, na hii itakuwa ni jambo ambalo linaweza kuamsha hisia za mashabiki this time around, na tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Maoni yako as I told you before ni muhimu, lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya tumekuwa tukiwaona the way ambavyo mlikuwa mkishow love, lakini pia tuna appreciate na we do say thank you. Na kama kutakuwa kuna maoni yako pia, as I told you before, kama uko ndani ya mipaka ya 256 utadropshia maoni yako na kutuambia kwamba anapatikana Uganda 256 this time around, nakuwa natazama show zenu nikiwa pande fulani. Lakini wanetu kutokea Mozambique pia tunawaona, wanetu kutokea Malawi tuna appreciate the way ambavyo mko mkishow love. Tuna hilo love lenu linatufaa sisi tuendelee kujifuma more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata. Tumekuwa tunapokea comments positive sana kutoka kwa watu, tunazifanyia kazi. We dey improve day and night na tunawaahidi hivyo. Na kikubwa sasa, as I told you before kwamba Diamond Platnumz atarelease video zake kwenye siku moja. Ni video hii ambayo imeanza kutrend mapema leo ikimuonyesha Diamond amevaa kijeshi, lakini pia watu wengine wakidai kwamba ameweza kumuiga Harmonize na kuanza kujiita jeshi na vitu fulani kaa hizo. Inasemekana ni video ambayo aliishoot nchini Nigeria na ameishoot akiwa na star huyu kutoka Nigeria, as I told you before, kijana ambaye anafahamika kama Adekunle Kosoko, wengi tukimfahamu kama Adekunle Gold au unaweza kumuita AG Baby, as I told you, kwamba ni mtu mzima alizaliwa hiyo tarehe 28 Januari mwaka 1987. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba alivyoachia single yake ya kwanza mwaka 2015 ambayo inafahamika kama Said, na ikawa imefanyiwa cover.
Mwaka huo 2015 baadaye akasign deal na record label ambayo inafahamika kama YBNL, record label ambayo ilianzishwa na msanii kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Olamide Gbenga Adedeji ambaye amezaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1989, wengi tukimfahamu kama Olamide. Baada ya kusaini chini ya record label hiyo ambayo ilianzishwa mwaka 2012, ndipo safari yake ya kimuziki ilianza kutambulika mtu mzima Adekunle Gold. Mwaka 2015 huo huo akabahatika kuachia albamu yake ya kwanza ambayo aliipa jina la Gold, na ikumbukwe kwamba albamu hii ni moja kati ya albamu chache ambazo ziliweza kushika namba 7 kwenye Billboard albums. Na tunafahamu kabisa kwamba hii album ya Gold mtu mzima Adekunle Gold aliachia Julai 28 mwaka 2016, huku akiwa ameirekodi kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2016. Ngoma kama Said ambayo alirelease 19 Disemba mwaka 2014, ngoma kama Olete aliyerelease Julai mosi 2015, ngoma kama Pick Up ya Disemba mosi mwaka 2015 zilihusu katika albamu hii, huku akiwa albamu ikiwa imetengenezwa chini ya maproducer mahiri akiwemo Shikizi, Silikamo, kina Mastercraft, wote waliweza kuhusika na albamu hiyo ikiwa ina urefu wa dakika 55. Mtu mzima Mastercraft ndiyo mtu ambaye alihusu sana katika kutengeneza albamu hiyo, wengi tukimfahamu kama Sunday Gini Kachunku Nyenko kutokea huko Nigeria, lakini jina ambalo amekuwa akitafutia ugali tunafahamu kama Mastercraft. Huyu ndiye alifanikisha Adekunle Gold aweze kuingia kwenye ramani ya muziki. Lakini pia inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Adekunle Gold pia alikuja kuja na inafahamika kama record label ambayo alikuja inafahamika kama Nigeria Entertainment Today. Wengi walifahamu kama Net, iliyokuwa anafanya kazi online, lakini pia aliweza kuifanya hiyo project iweze kwenda mbali na ikaweza kumrelease msanii kama Lil Kesh. Lil Kesh, in case you don't know, alizaliwa siku ya tarehe 17 Machi mwaka 1995. Kwa majina bali pana wazazi anafahamika kama Keshiniro Orolade. Ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa signed chini ya record label hiyo ya kwanza ya mtu mzima Adekunle Gold. Safari ya muziki ya Adekunle Gold imeweza kwenda mbali, huku akiwa amewahi kushirikiana na wasanii tofauti tofauti akiwemo mwanadada Simi, wengi tukimfahamu kama Simisola Bolatito Kosoko ambaye alizaliwa tarehe 19 mwaka 1000, tarehe 19 Aprili mwaka 1988. Na Simi ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitake over this time around kwenye game la muziki wa Afro dance. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo Adekunle Gold ni msanii mkali ambaye anategemewa kufanya poa ndani ya collab ambayo ameshikishwa na Diamond. Nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utatudropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Ukiwa na maoni yako utadropisha kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao wameweza kutisha kinoma noma. Agaranoma wa Sibarara can say do thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.